Chelewa kuolewa, dada akishachelewa kuolewa anaanza kashika mihali bashanga. Mgomba mfupi ni bashanga tu, njo kwanenda karamukia kama siolewe ni juu ya bashangazi yangu. Na gisi pepo ya kijamaa ishaluonako, acha niwasaidie. Samu nakemeaka pepo za kijamaa, unasahau kama kuna kwaka pepo mbili, aina mbili ya pepo. Pepo si ni roho? Sasa kuna kwaka roho nzuri na roho mbaya. Sasa uko nakemea roho, tunakemea roho za kijamaa, unakemea na roho za mzuri na roho za mubaya. Vaprofete wale vafrapere va mankio na njo wanakwambia kama haolewe dada na ibuyana yako walikufungaka. Gisi batate bashaluonako, tate yako mulozi, tate yako wa ku village fulani. Ile village we profete unasababu kwa ulitokeaka, wao kutokea ku village. Unayua mtu akishashindwa maisha anaanzaka shika watu mihali. Sasa ule dada mwanashika mihali washanga watate sumu sumu wa mama, mamangu anipendake, mamangu pale, anasahau facteur comportement yake, me anatia mbele kizuizi, pepo za kijama, vifungo vya kijama, bashanga, bazazi, anasahau facteur comportement yake. Bref, hakuna kwenye utajustifiaka échec zako. Par contre, réussite na kuyaka corriger plusieurs échecs zenye zilikuwaka. Hawezi défendre échec, me banadefendraka réussite. Njo inasemaka ni mtoto mzuri, parce que hata uolewe na ulikuwa mbaraga kahaba, unakuwa mtoto mzuri, parce que kila mtu mufamia anasemaka anatuheshimisha. Ushatosha mamimba, ushakuwa hivi, ulishapita huku na huku. Satu unafanya ndoa, vile vyote wanavisawaka. Ulikuwa criminel moya wa danger temake mwizi moya wa nguvu. Sa unaokoka, unaanza batiza watu, wanasahau, hawakumbuki. Ushindi cha usiku anatemwanyaka, Évangéliste Munongo banatemwanyaka, hatuwezi kumbuka tena mabaya yabo. C'est-à-dire quoi? L'échec ne se justifie jamais. L'échec ne se justifie jamais. Par contre, la réussite justifie ou corrige l'échec. Acha kushika watu mihali, acha kushika watu mihali.